Kama hivyo Waislamu mnavyodai kwamba Utatu Mtakatifu, tena nisiseme Waislamu, vitabu vya Mungu vinavyodai kwamba Utatu Mtakatifu haupo. Kama hivyo Biblia, umenisomea Biblia, umenifungulia vifungu, inaonekana inapinga Utatu Mtakatifu. Umenifunulia Qur'ani, inapinga Utatu Mtakatifu. Na sisi tunasema ni watu wa Mungu na lengo letu si ni kwenda tu mbinguni, kwa sababu hatuna lengo lingine kwenye Injili au watu wa Qur'ani kwamba kuna kitu kingine wanadai zaidi ya kwamba tusamehewe alafu tuwe na mwisho mwema. Sasa kwani huu utatu umetoka kwa nani kama Mungu hajauweka kwenye vitabu vyake ambavyo ni Biblia na Qur'ani?
Kabla sijaendelea, kuna neno umetamka hapa kwamba sisi Wakristo malengo letu tuingie peponi, twende mbinguni.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Hakuna andiko lolote kwenye Biblia ima kwenye Qur'ani Wakristo wataenda mbinguni.
Ndio. Okay.
Hakuna. Na kama mimi nasema niko muongo, nitafutie pasta yeyote unayemjua, tufanye mnakasha naye, mada iwe Wakristo watakwenda mbinguni.
Ndio. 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 Okay.
Wakristo wataenda mbinguni, yani wataingia peponi.
Wataenda mbinguni. Sisi ni wafuasi wa Yesu.
Hakuna
Hesabu si ni rahisi tu.
andiko lolote kwamba Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Hakuna.
Okay, lakini Yesu alituambia kabisa kwamba bado ninayo mengi ya kuambia, lakini bado ninaenda mbinguni nikawaandalie makao. Nikishamaliza nitarudi kuja kuwachukua ili niwepo mimi, niwapo mimi na nyinyi muwepo. Kama alishatuambia hivi, sisi atakapotupeleka ndipo tutakapoenda.
Yesu anawaambia wanafunzi wake wameikaa wanani wanafunzi wa Yesu?
Si ni sisi? Sisi wa Kristo.
Wewe aliyekwambia hivyo ni nani?
Sisi ni wanafunzi wa Kristo na ndio maana tunaitwa Wakristo. Yaani tunatoaga tu hilo neno wanafunzi wa Kristo kufupisha. Tunaposema Wakristo maana yake wa Kristo, watu wa Kristo, wanafunzi wa Kristo.
Hakuna siku hao Wakristo tulio nao ni wafuasi wa Yesu, hakuna. Kama unaona mimi nasisitiza hivyo ni kwa sababu ushahidi ninao kibao zaidi ya 100.
Ndio. Okay.
Hakuna andiko lolote Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Kama watakuja kukusudia katika Marko 9:41 kwamba nyinyi ni watu wa Kristo, sio hawa tuliokuwa nao.
Atakayewalisha atakuwa amenilisha mimi kwa sababu nyinyi.
Alikusudia kwamba nyinyi ni watu wa Yesu mnaonifuata mimi, sio hawa tuliokuwa nao.
Kwani sasa sisi tunamfuata nani?
Nyinyi 9:1 Wakorintho wa kwanza mnamfuata Paulo. Soma 11.
9:1 Wakorintho wa kwanza.
Anzia 11 Wakorintho wa kwanza 11:1.
Sawa. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Mniige mimi kama mimi ninavyomwiga Kristo.
Unaona, mniige. Biblia nyingine inasema mnifuate mimi. Kwa nini nasema mumfuate Kristo? Kwa kufuata mafundisho yangu, lakini nasema munifuate mimi. Kwa hiyo ukiniuliza sasa sisi tunamfuata nani? Ndio huyo. Njia ya Wakristo ndio huyo.
Okay.
Na Wakorintho wa kwanza 4:14 mpaka 16 anasema mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo. Hata kama mna waalimu wengi. Sikiliza andiko hilo, eti hata kama mna waalimu wengi.
Ndio. Ndio.
Yesu ni mwalimu.
Hapana, Masihi.
Eh?
Ni Masihi.
Hata kama ni Masihi, ni cheo tu, lakini ni mwalimu kwa sababu alikuwa anafundisha.
Ndio. Ndio.
Yohana 13 Yesu alisema yeye ni mwalimu, mnaniita mwalimu na Bwana.
Ndio.
Na kweli mnanena vema. Kwa hiyo Yesu ni mwalimu. Sasa Paulo anasema hata kama mna waalimu wengi akiwemo Yesu, mimi ndiye niliyewazaa. Yaani mimi ndiye nimewaanzishia imani, sio Yesu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huyo ndiye anayefuatwa na Wakristo, lakini Wakristo hawamfuati Yesu. Nikitaka niingie katika hii, naweza nikaporomoka kwa ushahidi wa hapa na pale kwamba Wakristo ndio maadui wa Yesu. Ukitaka nikuonje hata moja, unaambie, na kama huwezi ukapendelea, labda tuingie kwenye hii mada, niko tayari nikuonje, nikuoneshe. Hakuna siku Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu, ni mfuasi wa Yesu, kitu kama hicho kwenye Biblia hakuna. Mimi niko naongea kwa sababu Biblia nimeisoma, naijua mwanzo wake na mwisho wake.
Nipe andiko moja tu alafu tuhame tuende kwenye utatu.
2:18 waraka wa kwanza wa Yohana. Sikiliza sasa Biblia, nataka nikupe ushahidi moja baada ya nyingine. Wakristo si wafuasi wa Yesu, kinyume chake ni maadui wa Yesu. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 mpaka 20, alafu tupe maelezo ya Biblia.
18. Watoto wa 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Unasikia?
Ndiyo.
Sasa soma ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Ndio hii 2:18 19. Ianze tena 18 mpaka 20, alafu tupe ufafanuzi.
Sawa. 18. Watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi.
Simamia hapo. Inasema watoto.
Ndiyo.
Hapo ni maandiko yanawatahadhari watoto. Tunaposema watoto ni wale wenye kufuata.
Okay.
Mujitahadhari, muwe makini, kama mlivyosikia tangu zamani imenenwa na mpaka sasa, wapinga Kristo ni wengi duniani. Wapinga Kristo maana yake wenye kumpinga Yesu, wanaomkataa Yesu ni wengi duniani, na mlisikia watakuja, na sasa wameisha kuja.
Kwa sababu hii tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Ni wakati wa mwisho, jitahadhari. Wapinga Kristo wameisha kuja. Ni wanani?
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Wamejifanya kama wametoka kwa wanafunzi wa Yesu.
Okay.
Ufate kimakini, hao wapinga Kristo wamejifanya kama walitoka kwa wanafunzi. Mwongeaji hapa ni Yohana, mwanafunzi wa Yesu.
Okay.
Hao wapinga Kristo wamejifanya wametoka kwetu sisi wanafunzi wa Yesu, wanajifanya nao ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa na sisi, hali ya kuwa, endelea, hawakutoka kwetu.
Hawakutoka kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Unaona hiyo andiko? Ingelikuwa walitoka kwetu wangelikuwa nasi. Nasi wa nani? Wanafunzi 12. Endelea.
Lakini walitoka kusudi waonekane wazi ya kuwa hawa si wa kwetu.
Lakini wamejitoa kusudi waonekane wazi kwamba si wa kwetu, maanake wako nje ya wana wa Israeli, si wa kwetu.
Nanyi mmemiminiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Nyinyi sasa wanafunzi wa kweli wa Yesu mmemiminiwa mafuta. Soma sasa ufafanuzi pale, sikiliza.
Walitoka kwetu, maana yake waliacha mafundisho yetu. Bila shaka kwa wakati ule kama sasa, wale wanaokana Yesu Kristo,
Soma vizuri hatua kwa hatua, soma vizuri herufi kwa herufi, usikwami, usome kila mtu aweze kukusikiliza hapo. Walitoka kwetu.
maana yake waliacha mafundisho yetu.
Walitoka kwetu, maana yake waliacha mafundisho yetu. Maanake gisi tulivyofundishwa na Yesu, hawa wanaodai kwamba ni wanafunzi wa Yesu hawako katika mafundisho ile ya Yesu, hawako kabisa. Teremka.
Bila shaka kwa wakati ule kama sasa, wale wanaokana Yesu Kristo
Kwa wakati ule na wakati wa leo, wale wenye kumkana Yesu, wanaojidai kwamba ni wafuasi wa Yesu, hali ya kuwa wanamkana, ni watu gani?
wangali walijiita Wakristo.
Unaona sasa, ndugu yangu,
Okay.
wangali mpaka leo wanajiita wanani?
Wakristo.
Wakristo. Kwa hiyo unaposikia mpinga Kristo duniani, kwa mujibu wa Biblia ni Wakristo.
Okay.
Hii ni Biblia, sio Qur'ani.
Okay.
Sasa kisha unataka kuniambia Wakristo ni wafuasi wa Yesu? Watakuwa wafuasi wa Yesu na Biblia inasema kama wale ni wapinga Kristo?
Haina shida, haina shida. Twende kwenye utatu. Kwani utatu sasa umetoka wapi? Kama mnasema kwenye Biblia huko hakuna, kwenye Qur'ani vile vile tunasoma hatuoni. Kwani sasa umetoka wapi?
Kwanza unauliza swali nzuri sana. Hapa nina kitabu hiki, kitabu kinaitwa Je, Unaamini Utatu?
Ndio. Okay. Naomba nikisome hiki kitabu. Je, uamini utatu? Je, Yesu Kristo ndiye Mungu mweza wa yote?
Sasa
Kimeandikwa, okay, sijaona hapa mwandishi.
kinaandikwa na mashahidi wa Jehova.
Kimeandikwa na mashahidi wa Yehova. Okay, sawa. Hawa wanaitwa Watchtower Bible and Tract Society of Pennsylvania. Haki zote zimehifadhiwa. Okay, chapa hii kimetoka mwaka 2006. Sawa sawa sawa.
Sasa sikiliza hapa, hilo swali lako linajibiwa kwenye kitabu. Tunaanzia hapa, soma ukurasa wa 5, anzia hapa, kisha utasoma ukurasa wa 6 hapa, kisha utasoma ukurasa wa 7 hapa, kisha utakwenda ukurasa wa 8, wa 9 hapa, kisha utaruka ukurasa hapa, alafu ndio tutajua tutakachoendelea.
Ndio. Wa 9.
Anzia hapo ukurasa wa 5,
Sawa. Anasema, je, utatu umo katika Biblia?
endelea.
Swali hilo. Kichapo kimoja cha Kiprotestanti hutaarifu hivi, neno utatu halipatikani katika Biblia.
Unaona bana, hiyo ni itikadi kabisa ya asili ya Waprotestanti.
Okay.
Neno utatu, ili jina Utatu Utakatifu kwenye Biblia hakuna. Ndio sababu nilikwambia Biblia ilisema ukiongeza wala ukipunguza utaonekana wewe ni mwongo.
Okay.
Kama utatu haukupatikana, Wakristo wanatengeneza hicho kitu, wanakuwa ni waongo.
Okay.
Endelea.
Hapo kwanza alikuwa katika theolojia ya kanisa mpaka karne ya 4.
Unaona, mpaka karne ya 4 hakuna kitu kama hicho. Yesu amepaa mbinguni, utatu utakatifu hakuna.
Na reference hapa tunaipata kwenye The Illustrated Bible Dictionary.
Unaona bana, vyote hivyo ni vitabu vya Kikristo vinakataa kabisa utatu kwenye Biblia hakuna.
Okay.
Twende.
Na mamlaka moja ya Kikatoliki husema kwamba utatu si neno la Mungu kwa njia ya moja kwa moja na ya kihususa.
Unaona bana,
New Catholic Encyclopedia.
hiyo sasa ni vitabu vya Kikatolika navyo vinajua kwenye Biblia utatu utakatifu hakuna. Twende
Ukitaka ushahidi unaenda kutafuta New Catholic Encyclopedia, sawa?
na ushahidi huo.
Na The Catholic Encyclopedia pia hueleza hivi: katika andiko hakujawa bado na mtajo wowote mmoja ambao kwao wale watu nafsi watatu wa kimungu hutajwa pamoja.
Hakuna. Inamaanisha ni vitu vilivyotengenezwa na watu. Tusomee sasa ukurasa wa 5 wa 6.
Okay, sawa. Ushuhuda wa maandiko ya Kiebrania. Ingawa neno utatu halipatikani katika Biblia, je, angalau wazo la utatu hufundishwa wazi humo? Mathalani maandiko ya Kiebrania Agano la Kale hufunua nini? The Encyclopedia of Religion hukiri hivi: leo wanatheolojia huafikiana kwamba Biblia ya Kiebrania haina fundisho la utatu.
Unaona kaka, kitabu halisi cha Kiebrania original, utatu utakatifu hakuna, ni vitu vilitengenezwa. Ndio maana Wakristo huwa tunawashauri kwa mapenzi tu, si kiuadui, waachane na vitu kama hivi, vitakuja kuwaletea sababu ya kwenda hovyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ilisema ni ukafiri kabisa, hakuna vitu kama hivyo, ni vitu vimebuniwa na watu, na makanisa karibu zote wanasimamia kwenye utatu utakatifu.
Okay.
Twende.
Hiyo ilikuwa katika Encyclopedia of Religion, lakini pia The New Catholic Encyclopedia husema hivi: fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishwi katika Agano la Kale.
Agano la Kale lote halina utatu,
Okay.
na Yesu anasema yeye amekuja kumtangaza Mungu wa Agano la Kale, kwa sababu Yesu anasema imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Okay.
Ndio ule Mungu wa Agano la Kale. Sasa Mungu wa Agano la Kale ndio mwenye Yesu alikuja kufundisha. Haikuzungumziwa kwamba kuna utatu utakatifu, hakuna kitu kama hicho. Yule mwenyewe anatia utatu utakatifu ni mawazo yake yeye, sio andiko.
Okay.
Twende.
Na vivyo hivyo katika kitabu cha The True God, Myesuiti Edmund Fortman hukiri hivi: Agano la Kale halituambii lolote kwa wazi kabisa wala kwa kudokeza fikra juu ya Mungu wa muungano wa watatu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Unaona bana, vitabu vya dhehebu mbalimbali kama vile Katolika vinakataa, Encyclopedia inakataa.
Okay. Okay.
Hakuna utatu utakatifu kwenye Biblia ima kwenye vitabu vya kale, hakuna. Mwishowe tutajua imeanzia wapi. Twende kazi.
Okay. Sawa, anasema huyu alikuwa ni Edmund Myesuiti, huyu ana kitabu chake kinaitwa The True God, ambaye ndo amesema Agano la Kale halituambii lolote kwa wazi kabisa wala kudokeza fikra juu ya Mungu wa muungano wa watatu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema hivi: hakuna uthibitisho wa kwamba mwandikaji yeyote mtakatifu hata aliwazia kwamba ndani ya uungu mna utatu.
Unaona bana, hakuna mtakatifu yeyote, mwandishi yeyote aliyeandika akadai kwamba kuna utatu utakatifu. Yaani wamekanusha kabisa.
Okay.
Twende kazi.
Anasema hata kuchukua kwamba katika Agano la Kale mna madokezo au vivuli au ishara zilizotiwa shera, zilizofichika tuseme, zenye kuonyesha utatu wa watu ni kuruka mipaka ya maneno na kusudio la waandikaji watakatifu.
Hakuna wala hiyo dhana, hiyo wazo ya kusema inaweza ikawepo, hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Twende kazi.
Okay.
Uruka sasa 7.
Hakuna uthibitisho wa kwamba mwandikaji yeyote mtakatifu hata aliyewazia kwamba ndani ya uungu mna utatu, the true God.
Unaona sasa bana, hakuna zama zote hizo mpaka kwenye Injili kitu kama hicho cha utatu hakuna.
Okay.
Twende kazi.
Kwa hiyo sawa, anasema kwa hiyo ilichukua karne nyingi kuanzia wakati wa Kristo ili utatu ukubaliwe na wengi katika jumuiya ya Wakristo.
Ukurasa wa 9.
Na katika yote haya ni nini kilichoongoza maamuzi hayo? Je, ni neno la Mungu au ni mafikirio ya kikasisi na ya kisiasa?
Hapo ndio kazi inaanza.
Okay.
Kuna mkutano ulikutanika, watu walifanya mkutano mkubwa kufikiria jambo hilo, tutafanyeje ili tulipasishe itikadi hiyo ya utatu ianze, pamoja na kuwa kwenye vitabu vya kimungu vitakatifu hakuna, tutalipasisha vipi?
Okay.
Twende kazi.
Okay. Na katika yote hayo ni nini kilichoongoza maamuzi hayo? Je, ni neno la Mungu au ni mafikirio ya kikasisi na ya kisiasa? Katika origin, katika hiki sasa ni kitabu au gazeti, source ya hiki kinachoandikwa katika Origin and Evolution of Religion ambayo imeandikwa na Hopkins EW, hujibu hivi: fasiri iliyokubaliwa mwishowe juu ya utatu ilihusiana sana sana na siasa za kanisa.
Unaona sasa kaka,
Mwandishi wa kitabu anaitwa E.W. Hopkins. Kitabu kinaitwa Origin and Evolution of Religion.
unaona sasa kaka, ndo siri hiyo inatoka.
Okay.
Ni siasa za kanisa ndo zimekuja kuanzisha itikadi ya utatu utakatifu, na kweli walipatia. Kwa sababu gani? Makanisa zote ziko na utatu, zote, ila ndogo tu ndo wanakubaliana na dini ya Kiislamu kwamba dini ya Kiislamu inapiga vita utatu, si tunaikubali hilo.
Okay. Okay.
Tunaikubali hilo. Sasa kabla hujateremka huku, tizama hapa kwenye ukurasa wa 10,
Ndio. Ndio.
kwenye ukurasa wa 10 wanakueleza utatu utakatifu mwanzo wake ulianzia wapi. Hapa tunakwenda kwenye karne ya 4, kisha kwenye karne ya 5, karne ya 6, karne ya 7 mpaka karne ya 10.
Naomba nisome hizi hapa.
Soma.
Hizi zinaweza zikatusaidia sana. Inasema hivi hapa.
Ulikuwa hujasoma hapa? Haya, soma.
Inasema, nasoma historia hii ya juu nimeshaisoma tayari. Inasema historia hii yenye sifa mbaya juu ya utatu yalingana na yale ambayo Yesu na mitume wake walitabiri yangekuja baada ya wakati wao. Walisema kwamba kungekuwa na uasi imani, mpotoko, mwanguko wa kutoka kwenye ibada ya kweli mpaka kurudi kwa Kristo, wakati ambapo ibada ya kweli ingerudishwa kabla ya siku ya Mungu na uharibifu wa mfumo huu wa mambo. Inasemaje? Kuhusu siku hiyo ya Mtume Paulo alisema haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa yule mtu wa kuasi. Utatu wa miungu mikubwa. Karne nyingi kabla ya wakati wa Kristo kulikuwako utatu au utatu utatu wa miungu katika Babilonia na Asiria ya kale. Lazareau Encyclopedia of Mythology ya Kifaransa hutaja utatu wa jinsi hiyo katika eneo hilo la Mesopotamia. Ulimwengu wote mzima uligawanywa katika majimbo matatu ambayo kila moja lilikuwa eneo la utawala wa mungu mmoja. Hisa ya Anu ilikuwa anga, Enlili alipewa dunia, Ea akawa mtawala wa maji. Wote pamoja wakafanyiza utatu wa miungu wakubwa. Sasa twende kwenye zile picha.
Unasikia hapo kaka? Hapo ndio chimbuko la utatu utakatifu.
Okay.
Sasa sikiliza utatu kwenye mainchi mbalimbali, kwenye ufalme mbalimbali, namna ilivyoanza mpaka kufika Misri. Sikiliza kilichotokea
Sawa. Misri, utatu wa Horusi, Osirisi, Isisi, Mileniani ya karne ya pili.
karne ya pili hiyo.
Ndiyo.
Sawa, wanakuonesha utatu utakatifu ulioanza wa miungu mitatu.
Ndiyo. Ndiyo, na ni kweli.
Twende ya pili,
Ya pili ni Babyloni, utatu wa Ishtari, Sini na Shamasi, Mileniani, karne ya pili.
hiyo ni Babiloni, nao walikuwa na utatu utakatifu.
Na ina nembo kabisa. Ndiyo.
Twende kazi,
Utatu Pamiala, utatu wa Mungu mwezi, Bwana wa mbingu, Mungu jua, karibu karne ya kwanza.
ni utatu mwingine huyo uliokuwepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Twende kazi.
Nne ni India, uungu wa utatu wa Kihindu, karibu karne ya saba.
Unaona bana, Hindu napo, yani India, kulikuwa utatu utakatifu karne ya 7.
Ndiyo.
Twende vitu.
Kampuchea, uungu wa utatu wa Kibudha karibu karne ya 12.
Unaona bana, nayo ni utatu uliokuwepo huko karne ya 12. Twende kazi.
Norway, utatu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu karibu karne ya 13.
Naam, twende kazi,
Ufaransa, utatu karibu karne ya 14.
twende kazi. Ufaransa huyo, karne ya 14 nao walikuwa waishaingiza utatu takatifu. Twende kazi,
Ujerumani, utatu karibu karne ya 19.
twende kazi. Ujerumani pako utatu karne ya 19 ulikuwepo utatu. Si kwamba Wakristo wameanza, ilianza leo. Ulianza kwenye ufalme wa kipagani, ndio inaenda na shuka, inaenda na shuka mpaka leo. Twende kazi.
Italia walikubali utatu karne ya 15.
Karne ya 15 ndio Roma.
WK.
Karne ya 15 ndio Roma imekamata sasa utatu, na Roma ndio ikazagaza. Twende kazi.
Ujerumani utatu karne ya 20.
Karne ya 20 ikachukua sasa utatu takatifu.
WK. Okay. Na nataka nimwambie kabisa mtazamaji wangu kwamba hizi tunazosoma, hii karne ya pili kabla ya Kristo kutoka Misri. Hii Babiloni ni karne ya pili kabla ya Kristo. Hii Palama ni karne ya kwanza baada ya Kristo, na huku India ni karne ya 7 baada ya Kristo.
Unaona bana, baada ya Kristo.
Ndio. Ndio, na zile zingine zilikuwa kabla hizo mbili.
Zingine zilikuwa kabla, lakini zingine ni baada ya Yesu.
Ndio.
Utatu takatifu ulikuwepo.
Ndio.
Unamaliza zote.
Ndio, nimemaliza zote.
Sasa soma kule kifungo cha ukurasa wa 11. Sasa sikiliza vitu sasa.
Sawa, uvutano uliolitokeza muda wote wa ulimwengu wa kale kurudi nyuma sasa hadi Babilonia, ibada ya miungu ya kipagani iliyopangwa ikiwa ni miungano mitatu mitatu au miungano ya utatu ilikuwa ya kawaida. Uvutano huo ulikuwepo sana katika Misri, Ugiriki na Roma, pia katika karne zilizotangulia wakati wa Kristo na baadaye. Na baada ya kifo cha mitume, imani hizo za kipagani zilianza kuvamia Ukristo.
Unaona sasa bana, itikadi hizo sasa ya utatu ndio ulikuja kuingizwa sasa na Waroma, ikaanza kuingia kwenye makanisa mbalimbali, kwenye Ukristo wote, kwenye madhehebu zote. Utatu utakatifu ukaenda ukaingia. Ulisikia pale kwenye Warumi 1:7 mpaka 8 Paulo alisema sasa Waroma hivi sasa nawapa ripoti, imani yenu inahubiriwa dunia nzima.
Ndio. Inahubiriwa.
Imani gani? Utatu Takatifu, Gloria Patri et Filio et Spiritu Santo, inahubiriwa dunia nzima. Na hapo kitabu kinasemaje? Kinasema kwamba umeenda umeingia kwenye Ukristo wote kwa jumla, itikadi hiyo ya kipagani. Twende kazi.
Mwanahistoria Will Durant alitoa maoni haya. Will Durant alitoa maoni haya: Ukristo haukuangamiza upagani, uliukubali.
Unaona huyo upagani wa utatu, Ukristo iliupokea, haikuuangamiza, yani kuukataa kabisa.
Ndio. Okay. Okay.
Ukristo uliupokea, ikakuwa ndio mafundisho ya kiimani. Mungu akamweka kwenye utatu, Yesu akamweka kwenye utatu, Roho Mtakatifu akamweka kwenye utatu, ikawa wa Mungu ni watatu kwenye umoja.
Okay. Kutoka Misri yakaja mawazo ya utatu wa kimungu, na katika kitabu cha Egyptian Religion cha Siegfried Morenz huarifu hivi: utatu ulikuwa wazo kubwa lililoshughulisha akili za wanathiolojia wa Misri. Miungu mitatu imeunganishwa na kutendewa kuwa kitu kimoja tu chenye kutajwa katika umoja. Kwa njia hii, kani ya kiroho ya dini ya Misri huonyesha ukamatano wa moja kwa moja na theolojia ya Kikristo.
Unaona sasa bana, imekamatana moja kwa moja, yani kuna miungano. Huyo muungano huyo nitakupa jibu lake, uliitwa jina gani?
Okay.
Lakini ni miungano, ni mfumo wa watu kuunga, ndio inakuja kutokea utatu takatifu.
Okay.
Ukristo uliupokea, ikakuwa ndio mafundisho ya kiroho. Tena wengine wanakuambia kama hiyo ni fumbo la kiimani, uwezo ukagundua hilo mpaka Roho akufunulie. Wakristo wanatuchanganya we. Huku wanapachika uongo kwa sababu wanajua ni vitu vya uongo, utavipinga, kisha wanafunika sasa, wanatia kuvertir, wanasema ni mpaka Roho ikufunulie, maanake jinsi wewe unapinga haujafunuliwa. Wallahi Wakristo ni watu wa hatari. Endelea kazi.
Aya, sawa, inasema The New Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge huonyesha uvutano wa falsafa hii ya Kigiriki. Mafundisho ya Logosi na Utatu yaliundwa na mababa wa Giriki ambao kwa njia iliyo au isiyo ya moja kwa moja waliathiriwa na uvutano wa falsafa ya Kiplato kwamba makosa na mafisadi yalipenya ndani ya kanisa kutokana na chanzo hiki ni jambo lisiloweza kukanwa.
Unaona bana, upagani huo ni kitu ambacho kimepenya kwenye makanisa zote na hakuna mwenye anaweza akakataa hilo.
Okay.
Unaona kitabu kinavyosema?
The Church of First Three Centuries husema hivi, fundisho la utatu lilifanyizwa kidato kwa kidato na ni la baadaye kwa kulinganishwa.
Unaona bana, ilienda inaingiza taratibu, inaingizwa taratibu taratibu taratibu, ndogo ndogo.
Mdogo mdogo.
Leo ukisikia pasta mwenyewe anasema utatu takatifu, utatu takatifu ni kitu cha Roho Mtakatifu, ni kitu cha halali, huyo bado analala usingizi, inatakiwa mumzindue. Huyo bado analala usingizi, hajui chochote maskini, angali anapigwa giza kwenye macho. Vitu kama hivi havijui. Yamepachikiwa tu, ameingizwa kitu akilini, utatu takatifu, bado analala usingizi. Yeye anafikiria iko naongelea kitu cha elimu, kumbe maskini ni upagani mtupu bila yeye kufahamu. Inabidi azinduliwe mbele ya wakati.
Okay.
Twende kazi.
Kanisa lilidai kwamba msingi wa mafundisho yao mapya ulikuwa Biblia, lakini Harnack husema hivi, Harnack, Harnack, huyu ni mwandishi anasema hivi, kwa kweli lilihararisha lile kisio la Kiheleni, yale maoni ya kushirikiana na desturi za ibada fumbo ya kipagani kwa kuziingiza katikati yao.
Naam. Unaona bana, yaani ni ndio maana nilikwambia hivi, wao wanasema hiyo ni fumbo ya kiimani, na kumbe hiyo fumbo ni fumbo ya kipagani, ndio ilikuja kuingizwa katikati yao, lakini wakaipokea, ndio ikakuwa mafundisho kwenye makanisa mbalimbali.
Okay.
Imekwisha?
Hapa nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio.
Sasa baada ya kuwa umemaliza, tuingie sasa kwenye Biblia.
Ndio.
Pale walikwambia ni uasi ulioanza na wapagani, fikra za watu, wakaingiza utatu takatifu, na Ukristo ulipokea upagani huu, ikakuwa ndio mafundisho ya kiroho, fumbo la imani.
Na wameongeza kwamba ilikuwa ni kisiasa. Kwa hiyo linawezekana aliyekuwa analipokea alikuwa anataka kubalike kwenye upande wa siasa kwa sababu ile ilikuwa ni miungu ya watu.
Ilikuwa ni miungu ya watu. Kwa kuingiza mle itabidi afanye nini? Ile miungu mitatu inabidi atumie siasa kwenye makanisa kwa kuingiza, ndio ikakuja kuingia na ikakuwa ni mafundisho ya kiimani mpaka leo. Sasa hicho kitu hicho, sikiliza sasa Biblia ilisemaje.
Sawa.
Soma Wathesalonike 2:3
Wathesalonike 2:3.
na utupe maelezo tafsiri yake.
Sawa.
2:3 kwanza, alafu utupe maelezo 2:3.
Maelezo. Mstari wa 3 anasema Wathesalonike kwanza naanzia 2, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa. 3, unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Endelea.
Mstari wa 4 anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Unaona sasa, wale wale wapingamizi wanaojidai wao ni wa kweli na wao ndio wanastahiki, wana haki, wanaikaa ndani ya nyumba ya Mungu inayodaiwa ni nyumba ya Mungu.
Okay.
Sasa tupe sasa ufafanuzi, sikiliza vinavyoendelea.
Maana haiji kwanza usipokuja kwanza. Paulo anaeleza matukio ambayo yataashiria kuanza kwa siku ya Bwana na kuzungumzia uharibifu wa mtu wa kuasi na wasio haki siku ya mwisho. Mtiririko wa matukio ni kama ifuatavyo.
Ehe, twende sasa,
Tukio la kwanza, katika wakati wote wa kipindi cha kanisa, nguvu ya siri ya kuasi inatenda kazi ikitukumbusha kuwa mwisho unakuja.
simamia hapo. Unasikia hapo, nguvu ya kuasi katika kipindi chote cha kanisa.
Ndiyo.
Wanaposema kipindi chote cha kanisa, bimaana ni mpaka siku ya mwisho itaendelea uasi ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Yaani kanisa hakutakuwa siku moja ambako hakutafanyika uasi. Kila kinachofanyika kanisani ni uasi mtupu. Hii ni maandiko, sio mimi. Yaani mimi ninakupa kitu kinachoandikwa, isije kadaiwe eti mimi naunda.
na buni. Na nukuu tu, kipindi chote cha kanisa ni uasi ndio unatendeka ndani. Maanake hakuna siku kutakosa kutendeka maasi. Sasa tuyajue hayo maasi.
Okay. Unakuja ubaya utakaoendelea kuzuia. Okay, anaendelea. Inatenda kazi ikitukumbusha kuwa mwisho unakuja, ubaya utaendelea kutozuilika kwa kadri ya historia inavyokaribia mwisho. Wakati ile nguvu inazidi kuongezeka zaidi, ukengeufu ndani ya kanisa utafikia kiwango kikubwa.
Unaona sasa, ni afadhali leo, lakini siku zijazo ukengeufu utakuwa mkubwa sana ndani ya kanisa, ikiwa na maana kwamba kwenye makanisa ya leo ukengeufu upo, lakini kuna uafadhali.
Okay.
Siku zijazo ndo itakuwa anasa za ajabu za ajabu zaidi ya leo.
Mzuiaji, yani yuko azuiaye kwa ile nguvu ya siri ya kuasi, atakapoondolewa, baadaye mtu wa kuasi atafunuliwa.
Endelea, sikia vitu vinakuja pale.
Okay. Ukengeufu unafikia kilele chake katika uasi wote dhidi ya Mungu na neno lake. Mungu anatuma kishawishi cha upotevu juu ya wale ambao hawakuipenda kweli.
Unaona sasa bana, vyote hivi vinafanyika mkanisa, vyote hivi vinafanyika mkanisa, na Mungu anawacha hivyo,
Ambao hawampendi kweli anawatumia sasa kishawishi ambacho kitawadanganya zaidi.
anawatumia sasa kishawishi. Ndio ushawishi, ndio kama hiyo mipango ya wanasiasa kuingiza ndani ya kanisa, kwa sababu hawampendi, hawaendi sambamba na maneno ya Mungu. Wao wanaingiza utatu na Mungu hakuleta utatu.
Okay.
Mungu anazidi kuwapa ushawishi.
Okay, endeni hivyo hivyo, si mnamtaki.
Teremka.
Haya, hawakuipenda kweli. Wakati fulani baadaye mtu wa kuasi ataharibiwa pamoja na wale wote waliojifurahisha katika udhalimu. Hii itatokea wakati atakapokuja Kristo baada ya dhiki, yaani mwisho wa nyakati.
Ulisikia kule katika 2:16 17, tubuni, msipotubu na kuja kupigana.
Ndiyo.
Ndio vitu sababu yake ya kuambia atubu.
Okay.
Uasi ni mwingi ndani ya makanisa, mafundisho ya uongo ndani ya makanisa. Sasa isije watu kusema oh, Kesedee mwongo, anazua. Hii ni Biblia tunasoma. Unaona bana, hii ni Biblia ndugu simulizi. Hakuna kitu tunachokiongeza. Tunaongea, tunasoma kama ilivyo.
Okay.
Hatuongezi wala hatupunguzi. Tunasoma kama ilivyo. Sasa watu wengi vitabu hawavijui, hawapekui, na ndio maana unapowaambia neno hii wanakuona adui, wanakuona mtu mbaya, huyu hafai, sijui nini. Kwa sababu gani? Unatoa nje itikadi ya upotevu wanayoifanya makanisani, lakini wanakuona mtu mbaya.
Okay.
Na japo tunapofanya hivi ni kuwazindua watu. Tunataka watu baada ya kufa kwao wapate uzima wa milele. Utapataje uzima wa milele wakati wewe bado unakwenda kwenye mfumo uliokuwa kinyume na Mungu? Hii si Qur'ani. Endelea, malizia, kisha uende katika
Usipokuja kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi kwa majadiliano ya ukengeufu na mtu wa kuasi, tazama makala juu ya kipindi cha mpinga Kristo
soma 2:7 Wathesalonike wa pili, alafu utupe maelezo.
2:7 mstari.
Uanze kwanza usome andiko, alafu utupe sasa ufafanuzi.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Unaona sasa bana, hiyo ni andiko hiyo.
Okay. Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Unaona sasa, twende kazi.
Ndiyo. Hapo ndipo atakapofunuliwa hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ndio Masihi Dajjal, ndio Masihi Dajjal. Mtume Muhammad alisema huyu ni Masihi Dajjal, na Yesu atakuja, ndio anakuja kumuua. Ndio mwenyewe alipewa madaraka kusema aje amuue, kwa sababu amekuja kupigana na wale wanaofanya maasi kupitia jina la Yesu. Ndio maana Mungu amemchagua Yesu. Unaona bana, jina lako ndio linaleta sababu ya watu kuniasi. Wewe ndio nakuteua, kapambane nao.
Okay.
Ndio maana Yesu atakuja. Mwe mnataka kunitia nani? Mnataka kunitia lawama na Mungu. Nani aliwaambia mseme hivi vitu? Mimi sijui. Ndio maana Yesu ameteuliwa aje apambane na kuwapiga Wakristo. Kwa sababu gani? Vitu wanavyovifanya makanisani ni vitu ambavyo vinakwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Yesu.
Okay.
Sasa endelea na andiko, alafu utatupa sasa ufafanuzi katika 2:7.
Niende mpaka 9.
Soma na 9.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Unaona bana, sasa tupe ufafanuzi.
7 ile inasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi Ile nguvu ya siri ya kuasi imejificha nyuma ya kazi za nguvu za uovu katika kipindi chote cha historia ya mwanadamu, ikiandaa njia kwa ajili ya ukengeufu na mtu wa kuasi.
Sasa soma na ufafanuzi hapa, sikiliza vitu pale.
Okay. Uasi huu ndani ya kanisa utakuwa na namna mbili.
Rudia tena,
Uasi huu ndani ya kanisa utakuwa na namna mbili.
ngoja kidogo. Wanasema uasi huu wa kishetani ndani ya kanisa utakuwa namna mbili.
Ndio. Ndio.
Yaani kinachoongelewa kwamba ni uasi ambao huyo uasi unafanyika ni ndani ya kanisa, utakuwa na namna mbili, sio ndani ya msikiti. Hawajataja msikiti, lakini huku uko nashangaa Waislamu wanaabudu shetani, Waislamu bilienda bikarudi sijui nini, lakini kitabu kinakwambia ukengeufu unaotendeka unatendeka ni ndani ya makanisa, sio ndani ya msikiti. Ndugu yangu, asiji mtu kuja kunilaumu tu bure, Kesedee hajui, anaunda huyo, anampinga tu Paulo, huyo kadha wa kadha. Sio mimi, bali nanukuu maandiko ya vitabu vya Kikristo. Hii tunasoma ni Biblia, inaitwa Uzima Tele.
Okay.
Ndugu simulizi, we ni Mkristo, fikishia ndugu zetu.
Ndio. Sawa.
Sasa tupe ufafanuzi, wanasemaje hapa?
Sasa ya kwanza utakuwa na namna mbili. Uasi huu ndani ya kanisa utakuwa na namna mbili. Ya kwanza, theolojia ya uasi ni kuondoka kutoka na kukataa kwa sehemu au mafundisho yote ya mwanzo kuhusu Kristo na mitume.
Unaona bana, njoo ya kwanza hiyo.
Ndio. Ndio.
Rudia tena, rudia tena hiyo sentence.
Ya kwanza itakuwa theolojia ya uasi ni kuondoka kutoka na kukataa kwa sehemu au mafundisho yote ya mwanzo kuhusu Kristo na mitume.
Unaona bana, cha kwanza, malengo ya kwanza kuleta ule uasi, na uasi huo, upagani huo tulioupata, mmojawapo ni Utatu Utakatifu. Kama tulivyosoma, ni vitu vilivyotengenezwa vikaingizwa ndani ya makanisa vikaanza kuhubiriwa. Wanasema malengo ya kwanza ni kutaka kupoteza mafundisho ya Yesu na wanafunzi wake, ni kutaka kupoteza mafundisho ya Yesu na wanafunzi wake.
Okay.
Ndio sababu Muislamu ikikwambia Wakristo duniani hawamfuati Yesu, Yesu hakukuwa na mafundisho ya Ukristo, na wamepotezwa hivyo.
Okay. Okay.
Na ndio maana maneno ya Yesu, itikadi ya Yesu, dini ya Yesu ilipotea, na ndio maana wako katika itikadi nyingine tofauti na itikadi aliyokuja nayo Yesu.
Okay.
Ndio ya kwanza hiyo.
Ya pili, viongozi wa uongo watatoa wokovu. Viongozi wa uongo watatoa wokovu na neema rahisi rahisi na kudharau agizo la Kristo kwa ajili ya toba, kujitenga na uchafu na utii kwa Mungu na kanuni zake.
Unasikia hapo, kwa ajili ya toba. Kumbuka 2:16 Ufunuo wa Yohana 17, tubuni na msipotubu naja kuwapiga. Yesu anawaambia makanisa zote. Unasikia hapo wanakwambia.
Ndio.
La pili ni kwamba viongozi, ni bado ile ile la kwanza, ni kwamba viongozi wataleta wa uongo, wataleta uokovu rahisi rahisi.
Sio la pili ile, ni bado ile ile la kwanza. Ndio. Wa uongo. Ndio.
Na kwa kweli hakuna uokovu wa rahisi kama ndani ya Ukristo, kwa sababu Mkristo anakwambia hivi, tenda dhambi ujuavyo, lakini Yesu alikuja kufa kwa dhambi zako. Zini ujuavyo, Yesu alikufa kwa dhambi zako. Iba ujuavyo, Yesu alikufa kwa dhambi zako.
Hatuambii tuibe, tuzini, tufanye, wanatuambia tusitende dhambi, lakini
Sasa vipi usitende dhambi? Hata utende, hata utende,
kama umeshatenda una haja ya kuomba msamaha na kusamehewa.
bado tunatenda saba.
Lakini hatuhamasishwi kutenda, ila kama umeshatenda unaweza kuomba msamaha na ukasamehewa.
Na ndio maana hivi hakuna andiko lolote Wakristo wanaomba msamaha, hakuna.
Okay.
Hivi Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya dhambi zetu.
Ni dhambi zilizotangulia au ni dhambi zijazo?
Yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zozote isipokuwa sasa kama huzitaki, yani Yesu ameshakufa. Ni sawa na chakula ambacho kipo tayari. Ukiwa na njaa nenda kale, lakini kama unajiona huna njaa basi baki ufe na njaa yako, lakini chakula chenyewe kipo tayari. Ni sawa na umepikiwa hapo. Na Yesu Kristo alivyokufa amekufa. Tuseme umeletewa chakula kwa ajili ya njaa yako. Je, njaa unayo hauna? Njaa unayo. Ukienda kula basi unakuwa sawa. Lakini kama humtaki basi utabaki na dhambi zako. Wewe ukitaka ni kuingia tu kwa Kristo basi umeoshwa dhambi zako.
Ina maana kwamba tukitenda dhambi tayari Yesu amekufa na dhambi zetu. Tuki sikiliza, tuki, hapana tuli.
Ndio. Ndio. Okay.
Yesu alikufa juu ya dhambi zilizopita na dhambi zijazo.
Ndio. Ndio.
Yaani inatupa akili sisi, ile dhambi yenyewe hatuyatenda, tutakapoitenda Yesu alikufa juu ya dhambi yetu, na ile tulioitenda Yesu alikufa juu ya dhambi yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Ikiwa na maana kama hatuna wasiwasi, tuna yule anayetubebea dhambi.
Ndio.
Iwe tutatenda, alikufa juu ya hiyo dhambi; iwe tulitenda, Alikufa juu ya hiyo dhambi.
Mwalimu, haioperate hivi, ni mfano huu hapa. Sabuni imetengenezwa kwa ajili ya uchafu. Uchafu ambao umepita na uchafu ujano ambao, lakini sio wewe sasa uende kwenye mavumbi yetu kajichafue makusudi ufanye nini ili ukatumia ile sabuni. Ila iwapo utakuwa na hayo mavumbi unatumia ile sabuni na kusafisha. Yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya uchafu, kutoa uchafu.
Ina maana wakati tuko na sabuni hatuna wasiwasi, hata tutie uchafu kwenye nguo tunajua kama tuko na sabuni.
Lakini hatufanyi hivyo kwa sababu sisi tuna akili.
Eh?
Tunajua tu, lakini hatufanyi hivyo.
Mnafanya hivyo.
Hatufanyi hivyo.
Si kitabu kinasema mnatenda ndani ya makanisa.
Mwalimu, wewe unajua sabuni ipo lakini uendaje kujichafua makusudi?
Sasa kwa nini wanatenda?
Inatokea bahati mbaya. Sisi sio wakamilifu, na ndio maana anasema tukisema hatuna dhambi kabisa tunajidanganya wenyewe.
Aha, kama mnajidanganya wenyewe, ina maana hamngetenda sasa hivi msije mkahukumiwa. Ndio maana Yesu alisema tubuni basi kama mlitenda makosa mkafanya maovu kama unavyosema hivyo, mulitenda pasina kukusudia, mkafanya vitu visiyopendeza. Ndio Yesu anakuja kuambia basi mtubu basi, ili mimi niwaoshe madhambi yenu, niwaombee kwa Mungu msamehewe. Mtubu basi. Swali linakuja, wamesha tubu?
Ngoja tuendelee kwanza mwalimu. Haya. Viongozi wa uongo watatoa wokovu na neema rahisi rahisi na kudharau agizo la Kristo kwa ajili ya toba, kujitenga na uchafu na utii kwa Mungu na kanuni zake. Injili za uongo zilizojengwa juu ya matamanio ya binadamu na kulenga katika kujinufaisha binafsi zitashamili. Hii hapa ndio iko sahihi.
Unaona sasa bwana, si unaona sasa kaka?
Hii naomba nirudie mwenyewe. Hii ina kazi yangu mimi mwenyewe.
Rudia tena.
Injili za uongo zilizojengwa juu ya matamanio ya binadamu na kulenga katika kujinufaisha binafsi zitashamili.
Naam. Naam.
Hii inatuhusu sisi wenyewe.
Unaona sasa kaka? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, inamaanisha kwamba tuna injili za uongo. Hautajua ni injili ya wapi sasa. Paulo ana injili yake, Yesu alikuja na injili yake. Hii injili ya Yesu hatutasema ni uongo, ya Yesu safi, ya Yesu ni sahihi, lakini baada ya ile ya Yesu ya original, huku kwenu mnasema original, ndio tunazo. Kuna Biblia ya Imprimatur, United Version, kuna Biblia Tobe, kuna Biblia Bible de Jerusalem, kuna Biblia ya Scofield. Biblia ziko tofauti tofauti. Injili ipi ni ya kweli, ipi ni ya uongo? Lakini kitabu kinatuambia ndani ya makanisa kumesha tengenezwa injili za uongo.
Okay. Sawa. Sasa uasi huu ndani ya kanisa utakuwa wa namna mbili. Namna ya pili hii hapa.
Naam.
Maadili kufuru ni kule kujitenga. Ni kule kujitenga kwa mtu na ule uhusiano wake wa kumtumikia Kristo na kurudia kutenda dhambi na uovu. Waasi wanaweza kutangaza imani sahihi na mafundisho ya ajaye na bado wakaacha kanuni adilifu za Mungu.
Unasikia sasa hapa, watatangaza uovu, watatangaza vitu visivyofaa kwa kuacha maadili ya Mungu.
Hapa anasema anatangaza kweli. Waasi wanaweza kutangaza imani sahihi na mafundisho ya kweli na bado wakaacha kanuni adilifu za Mungu.
Naam. Wanaweza kutangaza kitu cha kweli, kitu kizuri unachokisikia kwenye midomo yao, lakini wakaacha kanuni ya kweli, utekelezaji hawaufanyi, lakini wanatangaza kweli.
Ndio. Okay.
Unaweza ukashtuka, wanakwambia Mungu ni mmoja wa pekee, Mungu ni wa kweli, Mungu ni mmoja, inabidi tumwabudu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao wenyewe katika mafundisho ile hawamwabudu Mungu wa kweli, bado wanafundisha vitu vingine. Si ni kama leo kuna watu wanakwambia Mungu ni mmoja, lakini kiundani wanakuja kufundisha utatu utakatifu.
Ndio.
Ndio mfano wake hapa. Na ndio maana Qur'ani, kuna nafasi moja Qur'ani Mungu anasema hivi, anamwambia Mtume Muhammad, ukiwauliza Mungu aliyeumba mbingu ni nani, watasema ni Mungu mmoja wa pekee Allah, lakini hawamwabudu.
Ndio. Ndio. Okay.
Mungu anayewalisha ni nani? Watasema ni ule Mungu mmoja Allah, lakini hawamwabudu.
Okay.
Ndio maneno wanayozungumza hapa. Maliza,
Hapa kwa kitendo hiki nimemaliza.
umemaliza.
Ndio.
Ni kutaka kukuonesha kaka, hakuna kitu ambacho kimeandikwa kuhusikana na utatu takatifu kwenye vitabu sahihi, hakuna. Lakini ni vitu vimebuniwa vikaingizwa kwenye itikadi ya Kikristo na watu leo wanapeleka utatu takatifu, kumbe ni upagani uliotengenezwa kupitia siasa. La ajabu sasa, angalia katika hii kitabu hapa tunaambiwa vitabu vya Wakatolika, na huyu mfafanuzi ni katika kanisa dhehebu ya Pentecost, mfafanuzi wa uzima tele, ya uzima tele, itikadi yake ndio iko nafundisha kwamba ukuonesha kama itikadi ya kanisa zote ni upagani unaofanyika.
Sawa. Okay, huyo hapa. Wa hii Biblia uzima tele. Okay.
Yaani ukisikia popote wanafundisha utatu utakatifu ni upagani, kama tulivyosikia Wakatolika wenyewe, kama tulivyosikia wanasema kama itikadi ya utatu utakatifu hauko kwenye vitabu vya kale.
Biblia ya mafunzo ya uzima tele.
Ya uzima tele. Sasa tuna haipo kabisa.
Wakatoliki wamekubali kweli haipo katika vile vitabu vya kale.
Sasa tusikie Waadventist,
Okay.
kanisa ya siku ya saba, Sabato, wao wanasemaje kuhusikana na hilo?
Sawa. Ndio. Sawa.
Hapa tunasoma kwenye kitabu cha
Waadventista wa Sabato wao wanasemaje juu ya utatu?
Waadventista wa Sabato, wao wanasema juu ya utatu, wanasema nini?
Okay. Kitabu gani unatafuta?
Hapa tunasoma hii kitabu kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja, Lakini Kuna Tumaini.
Okay.
Tunasoma ukurasa wa 19.
Sawa.
Tuanze ukurasa wa 18. Tuanze ukurasa wa 19.
Sawa. Kitabu kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja, Lakini Kuna Tumaini. Kimeandikwa na Ellen G. White. Iki hapa, Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini.
Naam.
Tuone huyu Mwadventista, mmoja wa waanzilishi wa Adventista Sabato, yeye alikuwa anasemaje juu ya utatu?
Naam.
Ukurasa wa 19 kinasema, kusema kweli ni nani hasa anayesimama nyuma ya Papa? Okay. Yupo mmoja anayesondwa kidole katika unabii kuwa ni mtu wa kuasi. Yeye ni mwakilishi wa shetani. Hapa yupo mtu aliye msaidizi mkuu wa shetani, aliye tayari kutekeleza kazi ambayo shetani alianzisha kule mbinguni. Kazi ya kujaribu kuirekebisha sheria ya Mungu, na ulimwengu wa Kristo umezikubali juhudi zake kwa kumpokea.
Ulimwengu, rudi tena.
Na ulimwengu wa Kikristo umezikubali juhudi zake kwa kumpokea mtoto huyu wa upapa, yaani sheria ya Jumapili.
Unaona sasa bana, wote wenye kuingia Jumapili, wote wanaoingia Jumapili wanampokea ule shetani ambaye ni nyuma ya mgongo wa papa.
Okay. Okay.
Sawa, ukurasa wa 18.
18 anasema
Ukurasa wa 18.
Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mikono yao juu ya shimo kubwa na kuushika mkono umizimu.
Unaona bana, twende kazi.
Ndio. Watanyosha mikono juu ya shimo kubwa na kushikana mikono na mamlaka ya Rumi na chini ya uongozi wa muungano huo wa utatu.
Unaona kuna subiri kidogo, subiri kidogo baba.
Okay. Uprotestanti, umizimu na Ukatoliki. Okay.
Wanaonesha hapo kwamba kuna muungano wa utatu, na huyo utatu tunajua ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sikiliza Waadventista wanavyosema ni utatu gani?
Ndio.
Endelea.
Na chini ya uongozi wa muungano huo wa utatu, Uprotestanti, umizimu na Ukatoliki.
Unaona, ni Uprotestanti, Umuzimu na Ukatolika, ndio utatu takatifu.
Okay.
Kwa hiyo kilipotengenezwa ilikuwa ni muungano, ni kutaka kuunganisha Uprotestanti, Ukatolika na Umuzimu. Hawa ni Waadventista.
Nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi kwa kukandamiza uhuru wa dhamiri.
Unaona sasa, ndugu yangu, Paulo kule alisemaje 1:7 kwamba imani yenu imehubiriwa dunia nzima.
Nzima.
Kwa hiyo wote wanafuata tu imani kutoka Roma.
Okay.
Unasikia ndugu yangu? Ehe, kiufupi ndio hivyo. Imani hiyo ni imani ambayo imeandikwa kwenye vitabu, lakini ni kinyume na imani aliyoacha Yesu.
Okay.
Kwa hiyo utatu takatifu ni upotevu, sio itikadi sahihi kwenye vitabu. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Qur'ani 5:73 inasema wanaodai kwamba Mungu ni mmoja katika watatu wamekufuru.
Okay.
Hiyo itikadi sisi hatupo wala hatuiamini na hatuwezi kuifata kwa sababu kwa mujibu wa vitabu ni upagani. Sijui kama kuna lingine la kuniuliza.
Mimi nashukuru sana, nilikuwa natamani sana nipate somo juu ya hili, hasa baada ya kusikia kwamba kumbe utatu ulikuwepo kabla ya Yesu, na hicho hasa ndio nilichokuwa nataka nijue.
Naam, ulikuwepo kabla ya Yesu. Maanake ni upagani ulioanzishwa kwenye ufalme mbalimbali katika manchi mbalimbali, ukaja unashuka, ukaja unashuka, wakaupokea. Sasa ni Warumi.
Okay.
Warumi ndio wakaweza kuuzagaza katika makanisa mbalimbali, na ndio maana Warumi 1:7-8 Paulo anasema imani hiyo imekwisha zagaa dunia nzima kwenye makanisa zote, isipokuwa Waislamu peke yao.
Okay.
Ndio Mungu alipokuja akamtuma Muhammad akawaambia, kataa itikadi hiyo ni potovu, itikadi hiyo ni mbaya, haifai. Mtume akasema ni ukafiri, ni upotevu. Waislamu hatupokei kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kampeleka mtu mbali na Mungu.
Okay.
Basi kiufupi ndio hivyo.
Sawa, kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante, na usisahau kuandika maoni yako hapo chini. Kama una maswali unaweza kutusaidia, na unaweza kutusaidia kuuliza maswali mengine ambayo labda ungetamani yaulizwe juu ya hili. Asante.